E bana, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, ziko mechi zimepigwa, lakini taarifa ya kushtua nyakati hizi bwana, hatimaye klabu ya Young Africans imemwagana kama sio kutemana na aliyekuwa kocha wake Mwalimu Pedro Goncalves. Kwa sasa sio kocha mkuu tena wa kikosi hicho cha Young Africans. Niko na hapo wachambuzi Hamisi pamoja naye Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Mfela. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwao. Mambo ni moto kweli kweli. Ni kwa nini ameondoka? Basi zile sababu za msingi ama zile small small details utakwenda pia kuzisikia kutoka kwa wachambuzi ndani ya studio hizi. Mambo ni mazito kweli kweli. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Hamisi, bila shida wala shaka na wewe afya yako ni njema kweli kweli.
Ashkurullah kathira.
Bwana, Young Africans wamekwisha timuana na kocha wake. Taarifa zimetoka baada ya mchezo wao dhidi ya KMC kutamatika kwamba mwalimu amepewa vilago vyake, inatosha walikofikishana. Sasa mwalimu Maulin ndiyo rasmi anakwenda kukamata mikoba ya mwalimu Pedro. Tumezungumza hapa Salamba. Mara zote pia umekuwa ukisisitiza Young Africans bado ina shida kwenye benchi la ufundi, mwalimu watoshi. Kwanza kongole kwenye jicho lako la kiufundi kabla hujasoma walaka ama barua rasmi kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
Nashukuru kwa sababu unapokuwa unaona kitu katika insight tofauti alafu kija kutokea inakuwa ni jambo jema, kwa sababu kuna wakati watu wengine wanakuwa wanayazungumza mambo kihisia zaidi na kila kitu wanakichukulia katika mazingira ya mahaba, lakini si maana yake.
Kabisa. Yes. Very sure.
Wakati mwingine tunakuwa tunakaa tunaangalia timu zinavyocheza na tukiwa tunatoa comments, hatutoi pengine kwa kutaka kumdidimiza mtu au kumsifia mtu.
Okay. Yeah.
Tunakuwa tunazungumza kile ambacho kinaonekana na ambacho kina athari kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Ama nyingine.
Ya.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo nimempatia kongole. Kumbuka vipindi zaidi ya vitano nilifanya naye Dominic Salamba juu ya chambuzi za Yanga hasa baada ya gemu. Mengi alikuwa akiyazungumza ni kuhusiana pia na mwalimu kutotoshea ndani ya klabu ya Yanga. Yanga imeonekana kuwa kubwa kuliko mwalimu, ndio maneno ya Dominic Salamba. Hatimaye leo imetimia, na hapo ndo tunasema mpira ama uchambuzi ni kama baiskeli bwana, ukijua ndio umejua. Hivyo ambavyo Dominic Salamba anaendelea kutupitisha na kutuonyesha kwamba yeye ataendelea kuwa Chifu Nzobane kama Zumfela.
Kama Mfela.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Sawa. Sasa barua rasmi kutokea pale klabu ya Yanga ambayo imetolewa Mei 6, 2026 inasema kama ifuatavyo: uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umemfuta kazi kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Pedro Goncalves. Uongozi wa klabu unamshukuru kocha Pedro Goncalves kwa mchango wake aliyoutoa ndani ya klabu yetu na unamtakia kila la heri katika majukumu yake yajayo. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya uongozi wa kocha Abdulhamid Maulid pamoja na kocha Patrick Mabedi hadi mwisho mwa msimu. Imetolewa na mtendaji mkuu Young Africans Sports Club. Hiyo ndio taarifa rasmi iliyotolewa na kumuondosha ama kumfuta kazi kocha Pedro. Taarifa hiyo wanayanga wameipokeaje? Nimeona mitandaoni wanashangilia kweli kweli. Ni kwa nini? Naanzia kwako Dominic Salamba. Wanayanga wanafurahia ama wanashangilia kuondoshwa kwa kocha wao ambaye amejitahidi kweli kweli kuifikisha hapa na anaondoka si kana kwamba timu haifanyi vizuri. Yanga ndiyo timu ambayo inaongoza ligi, kocha anaondoka, mashabiki na wanachama wanafurahia.
Nafikiri unajua mpira ni mchezo ambao unaonekana na kila mtu, lakini uwezo wa kutafsiri ndio tofauti.
Okay.
Lakini kila mtu anaweza akaona mpira na akaweza kutoa mawazo, kwa sababu ni mchezo wa wazi tunasema, hauchezi kwenye giza.
Very sure. Sawa.
Kwa hiyo kama timu inacheza vizuri, kila mtu anaona, lakini kwa nini imepelekea kucheza vizuri ndio jambo la kiufundi.
Sawa.
Inatakiwa uweze kwenda shule. Kama timu inafungwa, kila mtu anaona makosa yameanzia wapi mpaka tukafungwa.
Yeah.
Hiyo ni swala la kitaalamu, lakini kwa maana ya kuona timu A na timu B ziko vizuri, timu gani inafanya vizuri, kila mtu anaona.
Okay.
Kwa hiyo inafika hatua sasa mashabiki kwa namna moja ama nyingine wanapoona kitu ambacho hakiridhishwi Watavumilia, ikifika hatua wanachoka.
Yeah.
Ni kweli nimetoka kuzungumza hapa kwa mfano Pedro toka amekuja amekuwa na rekodi nzuri kwenye ligi, hajafungwa mpaka sasa tunapozungumza, kwa sababu Yanga wana mechi 21 wakiwa wana wastani wa alama 51 na hawajapoteza hata mchezo mmoja, na ndio wanaongoza, huku anayefuatia akiwa na alama 46, tofauti ya alama 5, then anapata Azam katika nafasi ya tatu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya kuongoza wanaongoza, lakini pia ndio timu ambayo imefunga magoli mengi mpaka saa hizi na ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache mpaka tunapozungumza.
Yes.
Lakini hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu misimu yote Yanga hata na Simba anapoingia kwenye ligi lengo lake la kwanza ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo issue ya kuchukua ubingwa Simba na Yanga kwa ubingwa wa ndani sio kitu cha tofauti.
Very sure. Sio story. Okay.
Tofauti iliyopo ni kuona kwamba pana improvement na hasa ukilinganisha na opponent.
Yeah.
Yanga wamekuwa na kitu cha kulinganishia.
Okay.
Kama wangekuwa hawajawahi kucheza vizuri, wangekosa sababu ya kuweza kumfukuza Pedro, kwa sababu wangesema anacheza vibaya ukilinganisha na nini.
Sawa. Na nani?
Lakini Yanga amepita walimu wengi, amepita mwalimu Nabi, amepita mwalimu Gamondi, amepita mwalimu Nila alikuwa nani yule Ramovic, amepita Miloud. Watu timu wamekuwa wakiiona ambavyo imekuwa ikicheza, timu imekuwa na mafanikio, wamekuwa wakishinda katika mechi ambazo wanastahili kushinda katika misimu minne mfululizo. Lakini msimu umekuwa tofauti. Mpaka tunapozungumza muda huu, Yanga hawana rhythm ya kuridhisha. Yanga huwezi ukaona wanapataje matokeo. Mfano mzuri katika mechi ya leo hii, timu ilikuwa inacheza kwa individual skills, uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini namna ya kuweza kuifungua timu ya mwisho, na kwa maana mengine kama imeshuka daraja, timu kama KMC walikuwa wanashinda, yaani wanashindwa, inakwenda timu inafika hatua mipango yote inagoma, wanategemea tu uweze kuona uwezo wa mtu mmoja mmoja, na hata aina ya goli ambalo amelifunga maana yake ni individual brilliance za Okello.
Yes.
Ameamua, amepiga na amejaribu karibia mara 4, lakini sio goli ambayo pengine timu ilikuwa imekaa ikatengeneza build up ikaenda ikawafungua ikawafanya fanya makosa ikaweza kuwafunga.
Yes.
Kwa hiyo kwa timu kama hiyo ni hatari.
Okay.
Kwa hiyo ambacho kimefanyika ni baada ya kuona kwamba sasa imefika hatua timu inakosa option.
Yeah.
Yanga wanapoanza kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho cha pili wamaliza mechi, hawana plan B.
Yeah.
Yaani ni aina ile ile ya mpira, rhythm ni ile ile tu. Kitakachotokea tu pengine Dube atapata nafasi 5, atakosa, atakuja atafunga. Umuone mwalimu akiwa anabadilika. Umuone mwalimu akiwa na impact kila baada ya 15 minutes. Umuone mwalimu akikava makosa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ilifika hatua whether na yeye alikuwa amekata tamaa, na mimi binafsi ninaamini kwamba mwalimu wa Yanga alifukuzwa baada ya ile barua ya kwanza kuweza kutoka.
Okay.
Ile barua ambayo Yanga alikuwa ameitoa, wakasema tu mwalimu tumekaa naye, tumezungumza naye, tumeona kwamba haendani na falsafa ya klabu, tunaamua kumtafutia msaidizi. Pale pale ndiyo siku ambayo mwalimu alikuwa amefutwa kazi.
Alikuwa amefukuzwa kazi. Okay.
Ilibakia tu kuwa ni sehemu ya kuweza kulinda maslahi ya kimkataba, lakini pia katika hali ya kibinadamu huwezi kuwa na furaha tena, kwa sababu yeye alikuja akiwa na benchi lake la ufundi, alafu viongozi wana declare mbele ya public kwamba umeshindwa kuendana na falsafa ya timu, wanakutafutia mtu mwingine.
Yeah.
Kwa maana mwingine, huyu anayekuja ndio anaweza akarudisha falsafa ya timu.
Ya timu.
Kwa hiyo nafikiri tokea pale mwalimu hakuwa na furaha, na wakati mwingine nafikiri alikuwa anashindwa kutoa kile ambacho cha ziada ambacho yuko nacho.
Okay.
Na leo hii imefika hatua basi wameamua kumuondoa kwa binafsi. Nafikiri kwamba ni maamuzi sahihi, na hasa ukizingatia kwamba pressure ilikuwa ni kubwa kwa upande wa mashabiki, kwa upande wa wadau wa soka, lakini pia timu ilikuwa ifanye vizuri. Kwa hiyo ni vema ni wakati wa kuweza kumpatia mwalimu wa muda, mwalimu Moalin, ili aweze kumalizia, na ukizingatia kwa kikosi ambacho wako nacho na michuano ambayo wanawania, wanaweza kwenda vizuri kabisa, kwa sababu ni maeneo ambayo wamezoea kuyacheza katika misimu yote.
Ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatupatia uchambuzi mzuri kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu, namna ambavyo amepokea kwa mikono miwili. Kumbukwe pia kwa namna moja ama nyingine ni miongoni mwa watu wachache ambao jicho lao lilimulika kwamba mwalimu Moalin hawezi kutosha na atoshei ndani ya mita hiyo ya Twiga na Jangwani. Leo rasmi tunazungumza hapa ya kwamba Yanga wamemfuta kazi, wamemuondosha, wamempa virago mwalimu huyo na kuondoka katafute pia changamoto mpya, lakini sio pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Narejea kwako Hamisi bwana. Taarifa hizi kama mwanasoka, mwanamichezo, ni kwa namna gani umezipokea? Lakini nataka kusikia kutokea kwako Hamisi, tueleze vizuri kweli kweli. Je, propaganda za mpira zimeshinda kwenye hili ama uhalisia umeshinda? Kwa sababu kulikuwa na mashinikizo mengi kweli kweli, mwalimu hatoshi, mwalimu hafai, mwalimu mbinu zimekwisha. Je, zile chagiza chagiza ni kama propaganda, Yanga wameingia kwenye mtego, ama walichokifanya Yanga ni uhalisia wa mpira wa miguu umeshinda?
Cha kwanza nianze na kauli moja tu ya kwamba They are hired to be fired. Makocha mara zote wanakuwa na hiyo slogan katika akili yao. Lakini cha pili, kitu ambacho amekiuliza kwamba ni propaganda ama ni uhalisia wa mpira. Mimi naweza nikakwambia ni uhalisia wa mpira. Ukichukua klabu ya Young Africans, sio klabu ambayo imezoea kuishi katika shida. Hata ukiwauliza wadau wengi wa soka watakwambia kwamba moja kati ya klabu ambayo inapenda kuishi vizuri, sio ndani tu, hata nje ya uwanja, basi ni klabu ya Young Africans.
The Young Africans, okay.
Pedro Gonçalves, one of the best coach ambaye amekuja ndani ya nchi yetu Tanzania tokea katika visiwa vya Lisbon kule Ureno, lakini amekuja hapa akiwa na profile kubwa na amecheza takribani michezo 35 ya kimashindano, akipata ushindi wa michezo takriban 23, akipata sare 7 na akipoteza michezo mitatu pekee katika michuano yote. Ukichukua hii namba ni namba nzuri, lakini je, mnashinda mkiwa mmecheza katika philosophy yenu? Kuna kitu ambacho amekizungumza Brother Dominic Salamba ya kwamba kuna momentum walizungumza uongozi wa club kwamba coach ameshindwa kuingia kwenye falsafa ya team. Unajua, katika kitu ambacho mnafundishwa darasani makocha ni philosophy. Unajua mnapoenda kusoma kila mmoja anatakiwa kuwa na philosophy yake binafsi. Unanielewa?
Yes.
Sasa ile philosophy yako binafsi ambayo uko na wewe kama coach, unapokwenda kwenye club, unatakiwa usiadapt yako kwanza, unatakiwa uadapt ya club.
Sawa.
Baada ya kuadapt ya club, ukishaona mambo yanakwenda vizuri ya takriban asilimia 90, ndo unaongeza vitu vyako vidogo vidogo ambavyo unahisi philosophy yako inaweza ikaingia mule katika philosophy ya club. Mfano mzuri, utoke pap unasajiliwa kama kocha mkuu wa kikosi cha Barcelona, si ndio? Alafu unafika pale unakwenda kucheza mipira ya juu. Sio philosophy ya Barcelona. Na ndio maana hata Hansi Flick wakati anaingia pale amefundisha klabu kama Bayern Munich. Bayern Munich ni klabu ambayo inacheza long balls, lakini Hansi Flick wakati anafika Barcelona hakutumia long balls. Sio kwamba hawezi kufundisha mazoezini, hapana. Philosophy ya klabu inasema tuposesi mchezo. Wachezaji unaowataka wanaendana na ile kitu. Sio, unanifahamu?
Very sure.
Yes. Kocha Pedro Gonçalves anashinda, lakini ukiangalia Yanga ile ambayo imepita kwenye mikono ya Nasreddine El Nabi, Miguel Gamondi, yani asilimia takriban 70 mpaka 80 haitishi. Kwa nini haitishi? Cha kwanza, pressure kwa mashabiki. Yani wanaingia kwenye uwanja hawana asilimia kubwa ya ushindi. Unajua sio taratibu za Young Africans, unanifahamu? Na ndio maana unakuta hata mashabiki wanaweza kwenda mbele ya vyombo vya habari wakasema kwamba kocha hatufai. Kwa nini hatufai? Ni kwa sababu Young Africans wana possess mchezo, wanacheza high pressing, lakini pia wana enjoy. Yani Young Africans wakikufunga wanakufunga, lakini na mpira wanakufanyaje? Wanakupigia.
Wanakupigia, Yes.
Unaelewa? Wewe mwenyewe unasema yes, hapa mimi nimefungwa, lakini mpira Unanielewa?
Na pila pia limepigwa.
Lakini toka ameingia mwalimu Pedro Gonçalves mambo yamekuwa ni tofauti.
Kabisa.
Na mbaya zaidi pressure ya baadhi ya michezo mikubwa ambayo amekutana nayo. Uplasi pia mchezo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, uplasi pia mchezo ambao wamecheza juzi, yani michezo miwili consecutive, anatoka kupokonywa kombe, yeye ndio bingwa mtetezi. Last season aliichukua mbele ya JKU katika dimba la Gombani Pemba, anakwenda kupata alama moja mbele ya Simba Sports Club, ambapo ukumbuke takriban misimu mitatu mfululizo Young Africans anaingia katika mchezo wa dabi akiwa na asilimia 95, anaondoka na matokeo mbele ya mtani wake. Mambo yamekuja kuwa tofauti ghafla. Lazima hata uongozi uwe hauko happy na coach. Kwa nini tulikuwa tunamfunga mtani wetu na sio kumfunga tu with the confidence.
Yani uko comfortable kabisa, unaenda unajua leo tunakwenda kupata alama tatu.
lazima tuondoke na Lakini mambo yamekuwa tofauti. So mimi naweza nikasema sio propaganda, it's a reality. Hakuna mtu yoyote ambaye anajua mpira akakataa maamuzi ya uongozi wa klabu Young Africans. All in all alikuwa hatoshi. Young Africans ukiblock kwenye mfumo mmoja haiwezi kubadilika isipokuwa tu mchezaji mmoja mmoja. Ukimchukua mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, one of the best midfielder, attacking midfielder, wing, ukimweka defensive sehemu yote Maxi Mpia Nzengeli anacheza. Na ukitaka kuamini hata bao la leo ambalo Young Africans wameshinda, ile tunaweza kusema ile ni second assist ilitoka kwa Max katika eneo la pembeni, akaingiza kati, ikaenda kwa Allan Okello akaenda kufunga bao ambalo pengine Mwalimu hawezi kukufundisha kitu kama kile isipokuwa ni individual skills ambayo mchezaji anayo. Aliturn vizuri akapiga ambapo mlinda mlango alikuwa ametoka. Kwa hiyo naweza nika clarify yale ya mashabiki kwamba yes, alistahili kuweza kuondoka. Ukimchukua kocha Abdul Hamid Moalin, kocha wa zamani wa kikosi cha KMC, unanielewa?
KMC, yes.
Kwa filosofi yake tu anatosha kuwa Yanga. Filosofi tu inatosha kuwa Yanga.
Inatosha kwa Young Africans.
Kwa nini?
Okay.
Ukizungumza KMC ya akina Ahmed Moalin ilikuwa ni akina Kenny Ali Mwambungu, akina Awesu Ali Awesu, unaelewa?
Yeah.
Ni timu ambayo ilikuwa inagonga pasi nyingi sana. Nakumbuka ilikuwa inawapa tabu hata Simba na Yanga wanapokutana nayo, unaelewa?
Sure.
So hii inaweza kukupa majawabu kwamba pengine anaweza aka implement kitu katika benchi la ufundi la klabu ya Young Africans. Lakini pia ngoja tuone, kuna kitu ambacho mimi natamani kukiona. Je, akiweza kuimplement mfumo wa kupossess, Yanga inaweza ikarejea kama Yanga ya Gamondi ama Yanga Nasreddine Nabi, kwa sababu watu wengi wameimisi kuiona ile Yanga.
Yeah.
Unajua Yanga sasa hivi ikipiga pasi mbili inapiga mpira juu. Unajua hiyo?
Okay, yeah.
Wewe fanya research tu, yani pasi zikiwa zimezidi tatu, mpira lazima upite, sio mpira wa Young Africans.
Upite juu. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuzipata zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo ambazo zinapatikana ndani ya taarifa moja jumla. Yanga wamefukuza kocha sawa, lakini kwa nini Yanga wamefukuza? Yanga haijafanya vizuri kivipi? Sisi ndio tunakupatia zile taarifa ndogo ndogo ambazo ziwezi kuzipata popote pale. Alianza Chifu Nzobani Kabazumfela Dominic Salamba, lakini pia Hamisi naye amezungumza kwa weledi mkubwa kweli kweli. Kwako Chifu, nahitaji tumalize hili la kocha wa Young Africans kuondoshwa ama kutupiwa vilago ndani ya timu yake. Je, mwalimu ambaye amepewa nafasi hiyo kwa maana ya Moalin pamoja na Mabedi kama msaidizi wanaweza kulivusha jahazi hili? Hamisi nimemsikia vizuri, amesema anatosha. Kwako na wewe tusikie kiufundi zaidi, anatosha?
Nafikiri kwa aina ya ufundishaji wake Mwalimu Moalin nafikiri anatosha, kwa sababu kwanza amezungumza hapo, alianza kukaa Azam, amekaa na timu, akaenda KMC, baadaye akaja tena Yanga akiwa nafikiri Mwalimu Miloud, tena akaja akaondoka tena.
Yes. Okay. Ndio. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kwa maana ya pressure anaweza, lakini pia aina ya mchezo ambao amekuwa akicheza ndio mchezo ambao alidumu nao sana akiwa Yanga, na moja sababu kufanya Yanga aweze kumchukua akiwa KMC ni uwezo wake mzuri wa kuweza kufanya soka la kuvutia, lakini kupiga pasi nyingi na kuweza kushambulia kupitia sehemu ya katikati.
Yes. Okay.
Na ukiangalia hata baada ya kufika yeye tu katika awamu hii kuna kitu Yanga kilibadilika. Yanga walikuwa hawana uwezo wa kupiga pasi 5 6,
Very sure. Very sure.
Of course.
pasi mbili wanapiga. Mpaka sasa ukiangalia kuna kipindi wanajaribu kuanza kutaka kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma wakitumia nguvu ya viungo, kitu ambacho kilikuwa kimepotea kabisa.
Sahi.
Okay.
Ukiangalia mzizi wa Yanga ulikuwepo katikati, walikuwa na triangle kutokea nyuma, Aucho, Maxi labda na Mudathir Yahya hapa katikati.
Yeah. Ndio.
Hawa ndio walikuwa wanaweza kuamua tempo ya mchezo, Yanga ichezeje, ishambulie kupitia wapi, waanze kwenda kwa staili gani, wapitie pembeni kulia au kushoto. Lakini kwa siku za karibuni Yanga wamekuwa hawana upande ambao wanaweza kujivunia. Yaani timu ambayo inakuwa inashambulia kutokana unavyokuja. Lakini Mwali alipokuja unaweza
Ndio.
Yeah.
kuona katikati ameweza kufanya timu iweze kutoa utulivu katikati, ameweza kufanya at least timu iweze kupunguza makali katikati. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama amepewa timu sasa moja kwa moja, maanake atakwenda kufanya Yanga. Lakini pia natamani kuweza kuona au naamini kwamba ndio wakati wa watu kama kina Sure Boy, watu kama kina Faridi kuweza kurudi, kwa sababu ni mwalimu ambaye anaamini kwamba ili timu iweze kudominate game lazima iwe na watu ambao wanaweza kuhold mpira katikati kwa ufasaha, watu under pressure katikati.
Yeah. Na wanaweza kuweka under pressure. Yeah.
Yaani pressure ikija yoyote, sehemu pekee kwenda ku release pressure ni sehemu ya katikati, ndio utawafanya walinzi waweze kuwa na relief, lakini pia hata washambuliaji wapate nafasi ya kuweza kurudi na kuja kuongeza partnership kuanzia kwenda kwenye kushambulia.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa yeye, kwa uwezo wake alionao, anaweza kwenda kuifanya Yanga ikarudi katika makali yake.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaliweka kando na kulifunga kabisa jalada hili la mwalimu huyu Pedro kuambiwa inatosha, goodbye ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Sasa tunarejea tena kunako.